Hello, we would like to welcome you to Dar es Salaam for Christ. I am Dr. Brian Mears, and I am from the United States of America.
Tunapenda kuwakaribisha katika mikutano hii ya Dar es Salaam kwa Kristo. Mimi ni Dr. Brian na mtafsiri wangu ni Heri Kuyenga kutoka hapa Tanzania.
I'm so excited to be here with you, travel halfway around the world to share this life-saving message.
Nina furaha kuja mbele yenu kutoka kule Amerika kuja kushiriki pamoja na nyinyi upendo wa Mwokozi unaookoa.
So during this 2 weeks, we will study biblical prophecy.
Katika majuma haya mawili tutakuwa tukijifunza unabii wa Biblia.
We have a theme for this meeting.
Tunalo neno kuu katika mkutano huu.
If it's in the Bible, we believe it. If it's not, we don't want it.
Kama kinapatikana katika Biblia tutakiamini, kama hakipo kwenye Biblia hatuna shughuli nacho.
So I'd like to give you a brief overview of what is to expect over the next 12 days.
Na sasa nataka niwapatie kwa muhtasari tu kile ambacho tunakitegemea katika hizi siku za majuma mawili.
We have a number of very exciting topics coming up.
Tuna mfululizo wa namba zinazofuatia za msingi sana katika maisha yetu.
The world is in moral decay.
Ulimwengu unaelekea katika kuoza na kuchakaa.
Tomorrow night, we will study exactly why that is.
Kesho tutajifunza zaidi hicho kinamaanisha nini.
And then on Friday night, we're going to study what exactly is the biblical Sabbath.
Na siku ya Ijumaa tutajifunza hivi ni sabato ya Biblia kwa kweli ni ipi.
On Saturday morning, we're going to cover a very exciting topic about the brain
Na siku ya Sabato tutajifunza mada nzuri sana kinachohusiana na ubongo.
called Strong Delusions Are Among Us, the Mindset of the End Time People.
Na kwa sababu katika ubongo ndipo kuna uzushi mkubwa unaowapata watu wanaoishi katika nyakati za mwisho.
And on Saturday night, we have one of the most exciting topics that people love in this series.
Na katika siku ya Sabato tutakuwa na mada kubwa sana watu wanaoipenda katika mfululizo wa mambo haya.
And that topic is the Antichrist and the Mark of the Beast.
Na hiyo mada ni mpinga Kristo na alama ya mnyama.
And then on Sunday, we have an exciting topic about Revelation chapter 13,
Na siku ya Jumapili tutakuwa na ujumbe wa kushangaza sana kutoka Ufunuo sura ya 13.
which is the USA and Bible prophecy.
Inaihusu sana Amerika katika unabii wa Biblia.
So what can you expect during this series of events?
Sasa unatarajia kuona nini katika mfululizo wa matukio haya?
Jesus in Bible prophecy.
Yesu katika unabii wa Biblia.
How to have a closer relationship with Jesus.
Uwe na uhusiano wa karibu sana na Yesu Mwokozi.
And why exactly should you attend these meetings?
Na ni kwa nini sababu ya msingi ambayo inakupasa wewe uhudhurie mikutano hii?
Because, my friends, we are among the end of time.
Kwa hiyo rafiki zangu, sisi ni miongoni mwa wale ambao tuko katika nyakati za mwisho.
I believe Jesus is coming back soon.
Ninaamini Yesu anakuja upesi sana.
And I traveled halfway around this world because I love each and every one of you.
Na nimesafiri karibu nusu ya ulimwengu huu kwa sababu ninampenda kila mmoja wenu.
And I only want for each of us to be in heaven together.
Na napenda kila mmoja wetu tuwe wote katika makao ya mbinguni.
So please plan on attending these meetings.
Kwa hiyo tafadhali usipange kukosa katika mikutano hii.
Invite your friends, your family, and even your enemies.
Mwalike familia yako, majirani na hata adui yako mwalike.
Because we are all children of God, loved by God.
Kwa kuwa sisi wote ni watoto wa Mungu tunaopendwa na Mungu.
I wish you the greatest peace. I wish you that you would come, and I wish that God would bless you abundantly.
Ninawatakia amani ya Bwana, ninakuomba uhudhurie ili tupokee baraka za Mungu katika wingi wake.
Thank you for having me in Dar es Salaam.
Asanteni kwa kuwa na mimi hapa Dar es Salaam.